Another day, another walk, of course, another talk. So last, what's been circulating online ni BCLB, the Betting Control and Licensing Board, ili come out kupeana clear instruction kwa all the influencers wa Kenya, all the content creators, celebrities wote wamepewa clear instructions not to endorse betting companies ama kuziadvertise. Talk of Mozzart, talk of Odibets, talk of Betika, talk of SportPesa, talk of Linebet. Ni gani tena nimeacha nje? All of them. Sasa hakuna content creator anaruhusiwa kuziadvertise completely anymore. Na hiyo kitu ilichemsha watu wengi, content creators. Unajua huwa hiyo pesa ya kubeti nasikianga huanga ni heavy kiasi, nasikianga huanga ni pesa nzito kidogo, so iliwaguza. Na representatives wa content creators apparently wako na board, Content Creators Board of Kenya. Sijawahi sikia, but wako nayo. Walicome out kusema that's a bit harsh, especially kwa content creators, because hiyo BCLB haikuban radios ama traditional TVs ku advertise. Of course waliwapea some regulations hapa na pale, like how you know after how long wanafaa advertise ama wata include hizo stories za gambling is addictive, kitu imekwanga tu anyway. So but wako allowed still ku advertise. You get my point? So it's not like wao wamebaniwa completely. So hizo adverts zitakuwa zikirun kwa TV bado, zitakuwa zikirun kwa study, of course, zitakuwa zikirun kwa radio, not so frequently like they used to. Oh, Aviator pia nilisahau kusema, Aviator pia iko hapo. Though sijaiona content creator akiadvertise Aviator. I think Aviator ilifanywa famous from vernacular radio stations. Hizo hizo ndio zilifanya hiyo kitu ikakuwa such a mess in Kenya. But yeah, I will get to that. Wacha niendelee bado na I will get down to that. So hizo adverts zitakuwa zikirun kwa TV bado, zitakuwa zikirun kwa radio, of course with some new regulations, but bado watakuwa wakiadvertise. But all the content creators wamestopishwa kuziadvertise immediately. Of course wata appeal na hiyo story, maybe watairudisha, but it's a story for another day. So I am one of the guys who's been making the most noise, nimekuwa loudest about mambo ya kubet, the mess that inaleta kwa community, young people, old people, and we really needed to regulate it. Regulate is the word, because as much as everything happens, I still know that Kenya is a secular country. Kenya, na narekodi hii video nikiwa in a Muslim country, and I know the huge difference. Kenya ni ile country yenyewe ukitaka, ukisikia njaa ya kukula any food unakula at any place. Ukisikia uko na njaa ya kinywaji unachapa shots zako za vodka somewhere, probably anytime. Pia ukisikia uko na njaa ingine ya kiroho unaweza ingia kwa church ama kwa mosque freely tu uombe ama ushout. That is Kenya for you, the freedoms to do all the things imekuanga na it should remain that way, unajua. Na pia ukiwa na njaa ya kimwili pia wale wanajua mahali wanaenda, wanajua mahali wanaenda. Okay, but let's not dwell on that. So that being said, Kenya is a secular country, meaning huko watu wanaruhusiwa kubeti, watu wanaruhusiwa kukata maji ama kupiga kindukulu kama chini ya maji, of course. Like a secular country is iko na hizo vitu zote zenye ziko watu wako kwa hii country wanaweza fanya freely, you get? Na kubet is one of those things. But when it becomes a problem, of course sasa ina need regulations, because as a country yenye iko sober, you get, haiwezi tu allow vitu zi get out of hand. And as things got out of hand, before waban kitu kaa Aviator, a lot of people, including myself, came out and wakasema, "Hey, hii kitu ni ile design inaingia watu wa mama, unapata mama amewekelea pesa yake ya chama ama watu wameuza mashamba wakabet. It should be checked, eh? The government ikaiban. Now there is some more strict rules to it, okay? And the content creators don't like it, najua. And this here are my two cents. First, hii ni digital problem, and this being a digital problem, it needs a digital solution. According to me, I'm not saying this is the solution ama the best shot at it, but I'm giving my thinking to this issue, na nimeshaisema before, okay? Kitu kama Aviator ama SportPesa ama Betika, all these bettings zenye tunazifanya digitally, tunazifanya online, inamaanisha niko na account na niko na account na niko na history of betting. Inaonekana hapo, my betting bet slips zote nimewekelea ziko hapo online, digitally available. If kwa mfano mimi nimekuwa nikibet per weekend, the most naweza bet ni 1K, per most naweza bet ni 2K ama 100 punch, 10K, 100K, depending na vile msee ubet. This is the most I historically, ukiangalia hapa digitally, this is the most nishaitumia kubet kwa hii platform. SportPesa, acha tu stick na SportPesa, ndio iko most famous. History yangu, bet slip yangu inaonyesha the most I've spent kwa kubet ni 1K in a weekend. That is the most cash nimetumia. Okay? Na hiyo kitu iko hapo. Ni digital footprints. Iko hapo. It can be seen, it can be accessed na SportPesa. So if I come out one weekend na ni bet 100K ama ni bet 200K ama ni bet even a half a mic, the system should categorically select and you know and stop me from betting this amount of money. You get my point? And this should be instructions from authorities. Like for people, unajua sio kubeti si kaa pombe, ati unaweza kunywa pombe ikulemee uanguke chini. Kubeti unaweza bet hata 1 million kama uko nayo. Unajua? So if betting has to be regulated, inafaa ikuwe na digital solutions like this. Kwa mfano, kama wewe ni mtu umekuwa ukibeti na thao, limit yako ni thao, usipite thao, ama ukipita thao is usipite thao 10 na day, because there's no way mama amekuwa akiendesha yako Aviator na 100, amekuwa akikaendesha na mbao, sijui vile ni how much inaendeshwangwa, but amekuwa akiendesha na 10 bob, amekuwa akiendesha na chwani. Then suddenly mother amedeposit 50K, 100K na 200K, ameendesha kakaanguka huko kwa kichaka, akalose hiyo do, and that is okay. That is now where authorities has to come in and say, "Okay, you guys, this is a digital problem. We need a digital solution." If this account imekuwa ikibet na 500, haiwezi kuwa ati kuna siku ameamka akabet na half a mic. It should be inafaa ikuwe system automatically decline hiyo bet. That is my two cents. Because if you know if kama ume, kama ndio kama banks, unajua ukienda ku withdraw do ama not ku withdraw, ukienda kuomba loan, wanaangalia history yako, umekuwa ukideposit ngapi. Wanapata wewe the highest amount ushai deposit kwa hii account yako ni 10,000, na unaenda kuambia nipe half a mic, nipe 1 million, hawezi kukupea, eh, because wanaangalia wewe hii account yako ijaipita 10,000, utakuwaje sasa unataka kuomba tena 1 million? Unless sasa uwape security ingine, yeah, maybe ni logbook ama ni title deed, an extra security, yeah. Huwezi tu omba loan ya 1 million na pesa uko nao kwa account ama umekuwa ukitransact ni ikienda sana ni 20,000.
You get my point? So it should be the same with betting ama gambling. The hizi kama ni Aviator, hizi zote zinakuanga digital, zinakuanga digital gambling. So digital problem, that is, it should be dealt with digitally. It should be it inafaa ikuwe na limitations. If I'm betting with 500 per day, if yani sifai kuruhusiwa sasa na bet na I have a mic. Get my point? So I'm not saying this is the solution to it. I'm just giving my two cents. And I don't think kuban social media influencers ni ndio solution pia, because sijawahi ona influencer yeyote akiadvertise Aviator. Maybe it's only me, but you can drop a comment if you have seen these influencers that tunajua wakiadvertise Aviator. But I've heard many times local radios zikiadvertise Aviator, and Aviator ended up being one of the most misused gambling platforms, especially kwa the minors and wazae wenye wako vulnerable, wa mama zetu huko ushago na wazae wetu wenye wako more vulnerable. So the best way to deal with betting ni more of awareness. Let people know that hii kubet si solution, si watu hawaomoki na hii kubet. Inakwanga wewe ukibet ujue kuna other million people wamebet, na all the other millions wata lose. Wewe ndio, if you have to win, ujue tu uko na 1 against 10 million kwa mfano, like the jackpot. Yeah, if you place one, hiyo bet slip yako umeweka hapo, ujue there is a 10 million, 10 million possible wins. So wewe uko 1 out of 10 million to win the jackpot. If you let people know this is how hard it is, it's one way of helping the public kuliko kuacha wasee waamini wataomoka na kubet and all that issues, right? Let me know, what do you think? What do you think about hii kubet and kuban my influencers from advertising it? Regulation, how should we regulate betting and make it a fair game to the public? Yeah, thank you for walking with me this day, and I will see you in another day, hopefully in another walk.